Naitwa Launi Nyagie Kilabuka au kwa jina maarufu naitwa Kapelo. Kwa upande wa bajeti kuu ya serikali ambayo inakwenda kupitishwa, cha kwanza kwanza ni serikali ijikite kwenye kujenga miundombinu ya barabara, kwa sababu tuna vyombo vya moto tunaendesha. Tupite sehemu kwenye barabara ambazo ni nzuri, ambazo hazina ukakasi. Serikali ikishajenga miundombinu vizuri, basi iweke mazingira mazuri. Mazingira mazuri ni yapi? Kwa mfano, kwanza ikae karibu na madereva bajaji, iwaelimishe kuhusu, kwa sababu hii dereva bajaji ni kazi kama kazi zingine, maana kila mtu ana kazi yake. Kwa hiyo kuwa dereva bajaji si kosa, kwa mujibu wa sheria ni kwamba ni utafutaji kama utafutaji mwingine. Kwa hiyo serikali hii bajeti inayopitishwa, kwa hiyo tunaomba serikali jikite kwenye miundombinu kwanza ya barabara, iwe na uzalendo wa kujenga miundombinu ya barabara, halafu iwe karibu na sisi madereva, ituelimishe kwa upande labda wa leseni, sheria za barabarani na mambo mengineyo. Halafu vile vile labda swala la ukamataji kidogo upo na wanatekeleza wajibu wao, lakini kwanza watoe darasa, watoe elimu kwamba jamani, kuna hili na hili na hili na hili, na ikiwezekana hata wale ambao hawana leseni serikali iweze kuelimisha ili waende wakasomee sheria, halafu wakate leseni, halafu mambo mengine yaendelee. Zaidi ni kuwaelimisha madereva bajaji, ili kwamba unapomkamata dereva bajaji mpe elimu kwanza, bana, kosa lako ni hili na hili na hili. Ukitoka hapo unakwenda kwenye hatua nyingine ya kuelimishana na kuweza kuwawekea wepesi, kwa sababu sisi serikali ndiyo inayofanya sisi tupate hela, na sisi tunaiunga mkono serikali, tuko pamoja nayo kwa sababu ni serikali yetu. Kwa tunaomba tuwe na ushirikiano nao ambao umepindukia, ambao ni wa juu zaidi, lakini zaidi kutoa elimu, watu wataelimika, sababu kuna wengine unakuta uelewa wao unakuwa bado mdogo, lakini wakielimishwa wanaelewa. Kwa tunahitaji hilo. Bajeti hiyo jikite kwenye kujenga miundombinu kama Dodoma na nchi nzima kwa ujumla, sijenge tu Dodoma. Bajeti inapitishwa ya serikali ni kwa niaba ya taifa zima, sio kwa niaba ya Dodoma. Kwa nchi nzima ijenge miundombinu, kwa sababu barabara hizi ndivyo viunganishi, yani barabara ni maendeleo. Kwa ijikite kwenye kujenga miundombinu, maendeleo ya barabara na vitu vinginevyo vinavyowahusu wananchi. Kwa sisi tutakuwa bega kwa bega pamoja na serikali yetu. Kwa mfano barabara ambazo zinatakiwa zijengwe ni barabara kwa hapa Site zina lami, lakini ukitoka nje ya mji kidogo kuna changamoto ya barabara zinakuwa na vumbi. Kwa mfano kama barabara ya Ntyuka imekuwa kero sana. Ile barabara ya Ntyuka inategemea sana, hata serikali inaitegemea kiuchumi, kwa ijenge baada ya mwendokasi kuisha, halafu ijengwe, halafu na hizi barabara za kwenda Mamichese kule Michese bado kuna vumbi, na barabara nyingi tu za mitaani ambazo ziko nje, hata Ilazo kote bado kuna sehemu bado kuna kipengele cha barabara za vumbi na sehemu zinginezo. Kwa hiyo hata Nkungu kote. Kwa cha msingi serikali iwekeze sana kwenye miundombinu. Hiyo miundombinu sisi ambapo ungetumia lita 1 unatumia labda lita 1.5 au nusu lita. Ukijenga barabara ya lami ambapo ungetumia labda lita 1 unatumia robo lita, kwa sababu kunakuwa na uwepesi wa kusafirisha abiria. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hii bajeti ya serikali ijikite kwenye kujenga miundombinu na bado iangalie maendeleo ya watu wote wa Tanzania, kwa sababu kipato cha watu wa Tanzania walio wengi kipato chao ni kidogo sana, kutokana na labda na mfumo wa utafutaji. Kwa hiyo serikali jikite kuangalia hata wamachinga wote hao, iguse kote sehemu ambazo zinahitajika zisaidiwe, basi serikali isaidie, kwa sababu inakuwa hamna jinsi. Isaidie ili watu waendelee. Lengo la bajeti kupitishwa la serikali, bajeti ile ndiyo inayotoa mustakabali wa taifa kwamba je, ile bajeti inamgusa mwananchi mnyonge, inamgusa mwananchi wa chini? Sababu tusiseme tu bajeti halafu unakuta mwananchi wa chini haimgusi, na wagusa matajiri, na wagusa watu ambao wako kwenye nafasi. Kwa neno bajeti ni kwamba inakuja kutoa suluhisho la maisha magumu ya Watanzania, kwamba ipitishwe, lakini ijikite sana kuangalia hawa wananchi wa kipato cha chini. Ikiwezekana iwape mitaji, wakopeshe, wanakopeshe wale wanaoweza kukopesheka, wakopeshwe ili kwamba maisha yaendelee, kwa sababu mwananchi anapopata kipato cha juu, alikuwa kipato cha chini akapata kipato cha juu, ndiyo fursa ya serikali kukusanya mapato. Huwezi kukusanya mapato kwa mwananchi ambaye ana kipato cha chini, haiwezekani. Lakini serikali inatakiwa ifanye kila liwezekanalo, ikuze hivi vipato vya watu wa chini, watoke chini wapande juu, ili serikali iendelee kukusanya mapato.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.